Ruzuku khushu', unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana yoyote ambaye hasimamishi swala kama ipasavyo, tena sala tano kwa wakati wake, hakika huyo ni munafiq, hana ikhlasi hata kidogo, na si katika wale wanaomnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. As-salatu tufariju alhumuma walghumum. Sala, ndugu Muislam, ndiyo kitatuzi kikubwa kabisa kinachotatua matatizo makubwa yanayokukabili. Qala ta'ala, wasta'inu bis-sabri was-salah. Allah anasema mnapopatwa na matatizo makubwa, unapoelemewa na dunia na matatizo yake, jisaidieni kufanya subira. Fanyeni subira, hakika ya subira malipo yake ni mazito. Alafu kimbilieni kuswali, hakika ya swala hupunguza maudhi ya matatizo. ولذلك ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه إذا همه أمر أو حزبه فر إلى الصلاة، كما ذكر ذلك الإمام أحمد في المسند. Mtume sallallahu alayhi wasallam anapopatwa na tafash za kidunia, anapopatwa na dhiki za kidunia, alikuwa hakai akawa anavuta sigara kwa ajili ya kupoteza mawazo. La, alikuwa hawashi TV kwa ajili ya kuangalia msalsalati mbalimbali na maigizo, lakini alikuwa anachukua udhu, anakimbilia kusali. Anafahamu sala ndiyo inayopunguza matatizo. As-salatu tanha anil fahshai wal munkar. Sala, ndugu Muislam, inaposwaliwa vilivyo humtakasa kijana wa Kiislamu na mzee wa Kiislamu na Muislamu kwa ujumla, humtakasa na kumlinda kutokana na maovu na machafu. Allah anasema wa aqimi salah inna salata tanha anil fahshai wal munkar, nasimamisha sala. Hakika ya sala ikisimamishwa vilivyo humkataza mtu wake na maovu na machafu. Bimaana ukimkuta mtu anaswali sala tano lakini bado hajihifadhi na uzinifu, sala yake haikubaliki, kwa sababu sala bado haikufika sehemu ya kumkataza na kumtakasa kutokana na maovu na machafu. Ikhwata al-iman, as-salatu alhalaku al-azim liman taraka as-salah, maangamizi makubwa kabisa siku ya Kiyama na hasara zilioje duniani hadi akhera kwa yoyote mwenye kupuuza sala na mwenye kuacha sala. Qala ta'ala, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Allah anasema wema waliopita walikuwa wanasimamisha sala tano, walipoondoka wao tukaja sisi kizazi kipya. Kizazi kipya adaa'u sala, wakapoteza sala, wakapuuza sala, hawakuwa na mpango na sala. Wattaba'u shahawat, tumekuwa ni kizazi kilichotawalwa na matamanio. Fasawfa yalqauna ghayya, na siku ya mwisho watakutana na adhabu zenye kuumiza nzito kabisa. Ikhwata al-iman, man arada an yahfadhahu Allah falyahfadh as-salah, anaitaka ulinzi kutoka kwa Allah, anaitaka Allah amjali, anaitaka Allah muhifadhi, basi ahifadhi sala tano, ashikamane na sala tano. Qala sallallahu alayhi wasallam fi alhadith almaruf, alhadith alsahih, ihfadh llaha yahfadhka, ihfadh llaha tajidhu tujahaka. Mtume Muhammad anatuambia ukimhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Ukimhifadhi Mwenyezi Mungu utamkuta daima mstari wa mbele katika kukusaidia wewe na kukutatulia matatizo yako. Ulama al-Islam wanasema vipi utamhifadhi Mwenyezi Mungu? Hahitaji ulinzi kutoka kwa mtu, hahitaji msaada kutoka kwa mtu, ni kile kitendo cha kuhifadhi amri zake. Unapotekeleza amri zake, unapojiepusha na makatazo yake, unapokuwa makini na mipaka yake, tayari wewe umemhifadhi Allah, naye anakupa ulinzi na atakuhifadhi. As-salatu amru Allahi jalla jalaluhu. Sala, ndugu Islam, ndiyo amri kuu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika suratu Ibrahim, qul liibadi yaqulu, qul liibadi yuqimu salah, qul liibadi alladhina amanu, waambie waja wangu walioamini, yuqimu salah, wasimamishe sala. Na amesema katika Al-Baqara, hafidhu ala salawati wassalati alwusta, hifadhini jamani sala zenu, Msitupe sala zenu jamani, na vile vile msisahau sala ya katikati ambayo ni salatul asri. Waqumu lillahi qanitin, simameni kwa ajili ya Allah hali ya kuwa ni wanyenyekevu. Ndugu Waislamu, ukimkuta mtu ana misukosuko katika riziki zake, ana mitihani katika kipato chake, elewa ya kuwa huyo hasimamishi swala, na kama anasimamisha hasimamishi vilivyo. Allah subhanahu wa ta'ala anatuthibitishia mwenye kumdhamini sala tano anamdhamini riziki yake mpaka atakapoondoka katika ulimwengu. Wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah ndiyo mtoaji wa riziki. Ukiangalia ayatul Quran zote zinazozungumzia swala lazima itakuja kuzungumzia na masala ya riziki. Kwa nini basi? Hii Allah anataka kutuambia anaitaka kuwa bilionea katika ulimwengu huu ashikamane na sala tano. Ta'si al-ilaha wa tudhhiru hubbahu la'amri hadha fi al-qiyas ba'idu law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Unamasi Allah huku unadai wewe unampenda, unamasi Allah huku unadai wewe ni katika umma wa Allah, unamuasi Mtume Muhammad na kuacha maagizo ya sala tano alizopewa huku unadai unampenda. Hakika madai yako haya yako mbali kabisa na kipimo cha akili. Laiti mapenzi yako yangelikuwa ya dhati juu ya Allah na mtume wake, ungewalitii. Hakika siku zote mtu mwenye kupenda kwa yule anayempenda atamsikiliza na kumtii. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukithibitishia na kumdhamini kusimamisha sala tano, nasi atatuthibitishia maisha yetu kwa ujumla hapa duniani. Thabata anil Mustafa annahu qala ta'ala fi alhadith alqudsi aljalil, Allah anasema katika hadithi alqudsi aljalil, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, tafarraq liibadati, kuwa tayari kutekeleza ibada zangu. Amlau sadraka ghina, nami nitajaza moyo wako utajiri. Wa asudda faqraka, na nitaziba mlango wa ufakiri kwako wewe. Wa illa tafal, na kama huko tayari kufanya hivyo, malatu yadaika shughla, basi mikono yako nitajaza shughuli, nitakufanya kuwa bize, ubize usiokuwa na faida kwako wewe. Walam asudda faqraka, na mlango wa ufakiri sitaufunga kwako. Akhbari hizi amezipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad, na al-Imamu Tirmidhi katika Jami' yake, na al-Imamu al-Albani katika Sahihu al-Jami' ukurasa 1781. Qala ta'ala wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha. Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha, waamrishe ndugu zako, familia yako, jamaa zako wa karibu, daima wape amri ya kusimamisha sala tano. Wastabir alaiha, endelea kufanya hivyo, usikate tamaa hata kidogo. La nasaluka rizqan, hatuhitaji riziki kutoka kwako. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa, sisi ndio tunakupeni riziki nyinyi wote na mwisho mwema ni kwa ajili ya ucha Mungu. Tazama hii aya, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan. Kama nilivyotangulia kukwambieni, anapozungumzia sala tano atazungumzia na masala ya riziki. Hii ina maana kwamba asiyetaka kupata msukosuko katika riziki zake amhakikishie Allah sala tano, na Allah atamhakikishia maisha yake kwa ujumla. Ndugu Waislamu, man taraka salata fahuwa kafir. Naam, yeyote mwenye kuacha sala hakika ametoka ndani ya Uislamu, ni kafir kabisa kwa mujibu wa ulama umma. Na hayo nitawathibitishia kwa hadithi mbili Sahihun sarihun kashamsi fi rabi'ati nahar, hadithi zilizokuwa sahihi, hadithi zilizokuwa wazi kama jua inaposimama katikati ya mbingu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuthibitishia kuwa asiyesimamisha sala hakika ni kafiri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Kwa ucha Mungu na ikhlas. Ndugu Waislam, al-aimma al-arba'a Abu Hanifa an-Nu'man ibn Thabit wa Malik ibn Anas imamu dar al-hijra والإمام أحمد بن حنبل والإمام أبو عبد الله محمد بن إدريس الشافعي. Maimamu wote wanne hawa kuna sehemu ndogo ndogo tu wanatofautiana juu ya asiyesimamisha swala. Wapo wanaosema hatumtoi katika Uislamu mpaka tumfikishie ujumbe, tukaa naye tumuulize kwa nini huswali. Yustatab, apawe muda alete toba ya hali ya juu kwa Mola wake, kisha afanye haraka kusimamisha sala tano. Apewe siku tatu, nasaha mbalimbali, umuhimu wa sala. Asiyesimamisha anatoka nje ya Uislamu, na hakusikia baada ya siku tatu, wanasema hapo anatoka katika Uislamu. Tena wanakubaliana tariku sala la yusalla alayhi, hatakiwi kusaliwa. Tariku sala la yudfanu hatta fi maqabiri almuslimin, haruhusiwi hata kuzikwa katika makaburi ya Waislamu. Akhbari zipo, mbona hizi? Mbona mnashangaa kupita kiasi? Dalili ziko za kumwaga katika vitabu vya ulama wa ahli sunna wal jamaa, lakini sisi tunayaficha ficha hayo, tunashindwa kuyaweka wazi. Njoo sasa ukamate hadithi ya Mtume Muhammad, hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad katika Musnad, mjaladi wa 5 kurasa 346, Al-Imamu Tirmidhi hadithi nambari 2621, Al-Imamu An-Nasai katika mjaladi wa kwanza ukurasa 231, Ibn Majah kwa hadithi nambari 1079. Tazama hadithi ilivyokuwa na mlolongo wa usahihi kiasi hicho. Anasemaje Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah, ahadi iliyopo baina yetu na baina yao ni sala. Mkataba uliopo baina yetu na baina yao ni sala. Faman tarakaha faqad kafar, yoyote mwenye kuacha sala hakika amekufuru. Maneno yako wazi, wala hahitaji nahau wala sarf. Ndugu Waislamu, acha hadithi hii, njoo katika hadithi aliyopokea Imamu Muslim kwa nambari 82. Mtume anasema baina rajuli wa baina shirki wal kufri tarku salah, tofauti iliyopo baina ya mtu na shirki na ukafiri ni sala. Yeyote ambaye hasimamishi sala hakika ametoka ndani ya Uislamu. Naam, Allah anathibitisha ndani ya Qur'ani tena katika suratu Tauba, fa in tabu wa aqamu salah wa atau zaka fa ikhwanukum fi din, ikiwa watatubia wakubali kusimamisha sala tano na kutoa zaka, hapo ndipo watakapokuwa ndugu zenu katika dini. Narudia, hapo ndipo watakapokuwa ndugu zenu katika dini. Bimaana kama hawatubii, hawasimamishi sala, hawako tayari kutoa zaka, si ndugu zenu katika dini. Mbona ziko wazi kwamba asiyesali si Muislamu? Asalafu salih wanalifahamu hilo, walikuwa wanauliza mtu jeneza inapoletwa mbele, alikuwa anasimamisha sala huyu? Naam. Nani akuthibitisha? Mimi nathibitisha. Anamsalia. Mimi na wewe leo tunakurupuka, kila mtu tunamsalia, tunasema hukumu ipo kwa Allah bwana, hatutakiwi kutoa hukumu. Naam, hukumu.